Always tamani kuambia Bwana, kama si mapenzi yako hili jambo lisitimie, kama si mapenzi yako hii mambo isiende vile inataka. Wacha Bwana mapenzi yako yatimie. Na wakati mwingine huwa tunakatazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, anakwambia hili jambo usilifanye, lakini kwa sababu unataka, umeona success kwa hilo jambo, unagairi Roho Mtakatifu wa Mungu, una assume hakukuongelesha, una assume hakukuona. Praise be to God. Hilo ni jambo ambalo linatembea, hata mimi kwangu limewahi fanyika, lakini kwa sababu unataka mambo yako yaende vile wewe unaona, unataka isucceed vile unaona inaweza fanyika haraka, unaenda kulingana na maoni yako. But take time, allow his will. Ambia Bwana, wacha mapenzi yako yatimie katika hii. Sitaki kujiongoza tena. Ni wakati mwingi unajiongoza na una backfire. Unaumia, unalia, unarudi kulia. Ni kwa sababu hukuhusisha Mungu katika hilo jambo. Na ili Bwana aachilie kibali katika maisha yako, aachilie kibali kwa kazi ya mikono yako, allow him. Allow his will. Praise be to God. Wakati utasikia umeishiwa na nguvu, ambia Bwana akutie nguvu. Ambia Bwana akuneemishe zaidi, na ili uweze kutimiza na kuaccomplish the assignment God has given you. He has given us a lot, a lot of assignments ambazo tumeregea kwa kukosa nguvu, ambazo tumesikia ni kama tutasurrender. But this morning our God is telling us he will give you strength.